Sasa tukianza ile eneo la kwanza kwamba vitu gani ambavyo tutakufanya, kuna tafiti nyingi kama nilivyosema zimewahi kufanyika kuhusiana na watu ambao wamefanikiwa. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Kevin Kruse. Yeye alichukua watu waliofanikiwa, tunaita wale ultra successful people, mabilionea wale wakubwa sana, watu kama 200 hivi. Katika wale alichukua mabilionea wa Marekani 7, alafu akachukua wale wanaocheza Olympic, walioenda kwenye mashindano ya Olympic wakashinda medali, watu kama 17 hivi. Akawafanyia utafiti na kuwahoji kwamba ni nini kinawapa furaha kwenye maisha yao. Kuna vitu akaja navyo ambavyo vikamsababisha agundue kwamba hivi ni vitu ambavyo kila siku lazima uwe unavifanya. Lakini pia alifanya hata kwa watu wa kawaida wengine pia akajaribu kuwachunguza. Sasa kitu cha kwanza kabisa tunasema ni kwamba ili uwe na furaha lazima u take control ya maisha yako. Yaani uwajibike na maisha yako.
Uyadhibiti.
Uwe na, yani kuwajibika tafsiri yake fupi ni kwamba hakuna ambaye ana wajibu wa kunifanyia kitu. Ndio tafsiri ya kuwajibika. Yaani sio serikali, sio mzazi, sio nani. Sasa hapa hii imetokana na concept moja. Kuna mtu mmoja anaitwa Julian Rotter. Alikuja na theory kama nadharia fulani inaitwa locus of control ambayo alitunga mwaka 1954. Yeye alichosema ni kwamba duniani kuna watu wa aina mbili. Kundi la kwanza la watu ni wale ambao wanaamini maisha yao wao yameshikiliwa na watu na mazingira. Kundi la pili ni watu ambao wanaamini wao kama wao wanaweza kuamua kesho yao ikaweje. Sasa hawa wa pili wana furaha zaidi kuliko wale wa kwanza. Kwamba hawa wa kwanza ambao wanaamini kwamba mazingira na watu ndio ambao wenyewe wananisababisha mimi niwe na furaha. Maana yake tunasema hawa furaha yao imeshikiliwa na mtu mwingine, kwa hiyo wao hawana mamlaka nayo. Kwa sasa kinachotokea ni nini? Hivi ni vitu ambavyo usipokuwa makini unaweza ukawa unaviishi bila kuvijua. Kwa hiyo ukitaka kujijua, kwa mfano kama wewe ni mtu ambaye furaha yako unategemea mazingira na watu, manake cha kwanza kabisa utakuwa ni mtu ambaye kila wakati unalaumu kushindwa kwako au kutofanikiwa kwako au vitu kuto kwenda mbele katika maisha kwa sababu ya watu na kwa sababu ya mazingira.
Kwa sababu ya watu. Hata maandiko yamekataa.
Aha. Kwa hiyo utasikia mtu anasema, bana hali ilivyo sasa hivi kwa kweli, yani wewe utafurahi, bwana, furaha itatoka wapi sasa hivi? Kwa sababu ya ile hali ambayo tunasema inasababishwa na ile locus of control. Na tafiti zinaonyesha watu ambao wanaamini hivyo, watu na mazingira huwa wanachelewa sana kufanikiwa. Kwa sababu hawafanyi juhudi yote. Unajua kisaikolojia tunasema unaposema mtu fulani ndio anatakiwa anisaidie, unazuia ubongo wako kuendelea kufikiri juu ya kutafuta suluhisho ya ile changamoto. Lakini unapogundua kwamba sina mtu mwingine, yani sasa na leo hapo wewe tukuchukue afu ghafla tukurushe Serengeti pale kwenye Simba. Ukiwa pale kwa kujua kwamba hakuna msaada wa karibu, unaweza ukakimbia wewe, kumbe ungeweza kushinda Olympic tungekupeleka.
Unatoka hapa.
Unatoka. Lakini ukijua kwamba kuna sehemu tu atakuja kunisaidia, una relax tunasema vile. Kwa hiyo kwenye hii concept ya kwanza tunasema kwamba watu ambao wanaamini, akiamka asubuhi tunasema kwa kweli mimi hapa hakuna mtu yuko kwa ajili ya kunisaidia. Hakuna mtu wa kunitafutia kazi hapa. Hakuna mtu wa kunifanyia chochote. Ni mimi na wajibu wangu. Tunasema hawa watu wana furaha kubwa sana kwa sababu ile furaha yao wanaimiliki wao wenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anakuwa anasukumiziwa kwamba yeye ndo ana haki ya kuwapatia ile furaha. Kwa hiyo tunasema cha kwanza kila siku unapoamka jijue kwamba wewe unamiliki furaha. Kwa hata kama ni leo, hii haijalishi kwamba mazingira yako magumu, kuna changamoto unazipitia at this time. Kwa chochote ambacho unakifanya hakikisha kwamba una uhakika kwamba hiki ni kitu ambacho mimi nakimiliki. Kila dakika tunasema siku na dakika 1440. Kila dakika wewe unatakiwa ujue kwamba mimi nina wajibu wa kuendesha maisha yangu mwenyewe. Jambo la pili tunasema zingatia kufanikisha mambo ya muhimu mapema kila siku. Yaani unapoamka asubuhi hakikisha yale mambo ya msingi ndio ambayo unayapa kipaumbele kwenye maisha yako. Na nitaelezea kwa nini ni muhimu sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapopata ile hali ya kwamba nimeshinda jambo fulani, inakuongezea hamasa katika kile unachokifanya. Kwa hiyo tunasema unapoamka asubuhi kuna kitu kinaitwa golden hour, au saa la dhahabu. Yaani saa la dhahabu sio lazima iwe saa moja, inaweza kama masaa mawili au matatu. Yaani ni yale masaa ambayo unahakikisha unayalinda kwa ajili ya kufanya mambo muhimu tu kwenye maisha yako. Sasa hili ni muhimu sana kwa sababu kizazi cha sasa hivi, hasa vijana, wakiamka cha kwanza ni kwenda kwenye mitandao ya kijamii.
WhatsApp.
Na wakienda kwenye mitandao ya kijamii mambo mengi ambayo wanaangalia sio mambo ambayo wanaweza akawa motivate au akawapa hamasa tuseme, au kuwafundisha vitu vya msingi sana. Unakuta ni vitu ambavyo yani vya entertainment tunasema zaidi.
Mfano jana kuna jamaa alizimia akawa ameshikilia leso yake. Sasa yule alifuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko mambo ya msingi.
Yeah.
Na ni mjadala mkubwa.
Na hiki yeah, ni mjadala mkubwa, na nimeona hata kwa mfano kwenye mitandao juzi walikuwa wametoa, of course msanii mmoja alikuwa ameweka, alikuwa anaongea na watu, vyombo vya habari viko vingi sana, wameweka microphone pale ziko nyingi sana, afu akawa anaonyesha mwanasiasa alikuwa anachambua mambo
Mwanasiasa.
Mwanasiasa fulani.
ya siasa fulani, wakawa wanaonyesha mic nafikiri ziko kama tatu hivi ambazo zote ni TV za online, hamna TV. Wakawa wanajaribu kuangalia, jamani, angalieni tunako kwenda, unaona. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba huwezi ukazuia taarifa kuja kwako, lakini unaweza ukazuia taarifa gani ingie katika ubongo wako. Kwa taarifa ziko kila mahali, kwa sababu kwa siku kama nilivyosema wakati ule uliopita kwamba kwa siku mtu anapokea taarifa nyingi sana kwenye maisha yake, lakini lazima uamue ni taarifa zipi ambazo unazichukua.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema ili uwe na furaha lazima utunze zile golden hour.
Sawa sawa.
Tunasema unapoamka asubuhi kuna vitu vya msingi lazima kwanza uhakikishe umevifanya kabla hujaanza siku yako. Na ukifuatilia hata maisha yaliyofanikiwa hivi vitu ni wanafanya sana. Kwa mfano, watu wengi ambao wamefanikiwa wakiamka asubuhi lazima wapate kitu cha inspiration, kitu kinachowapa hamasa, either wasome, wasikilize au waangalie, lakini lazima kiwe kitu ambacho kinawapa hamasa.
Nakuelewa.
Sio tu mtu anaamka asubuhi na habari mbaya mbaya tu, inaharibu mood yako, inaharibu mtazamo wako, yani inakufanya unakuwa siku unaanza kama vile na huzuni fulani hivi. Kwa hiyo tunasema hakikisha siku yako unapoanza una yale mambo muhimu ya msingi ambayo umejiwekea, unahakikisha unapata. Hapa kuna concept moja tunaita ile ya 8-20 rule, 80-20, ambayo unasema 80% ya matokeo kwenye maisha yako inategemea 20% ya mambo ambayo unayafanya. Kwa hiyo matokeo yake ni kama una mambo 10, kuna mambo mawili ukiyafanya yatakuletea matokeo 80%. Alafu yale mambo manane mengine yanachangia tu 20% ya matokeo yako. Kwa hiyo unapoanza siku yako lazima uzingatie kwamba unafanya yale mambo ya muhimu zaidi.
Ya muhimu.
Kwa sababu
Na
Kwa hiyo mi nitaka ni tupate mfano pia kwenye hiyo, yani mambo unaposema mambo ya muhimu, msikilizaji anaweza kuwa anahitaji zaidi ufahamu hayo mambo ya muhimu yapi kwa mfano.
yeah. Yeah. No, okay. Kwa mfano labda tuseme wewe ni mfanyakazi, labda umeajiriwa, au tuseme hata mfanyabiashara kwa mfano.
Yeah.
Kwa mfano wewe unajua kabisa mimi naendaga kuchukua vitu Kariakoo, kwenda kununua alafu kisha navileta kwenye genge langu au kwenye duka langu kwa ajili ya kuuza. So tunasema unapoamka asubuhi, maana kabla hujaanza kupiga story na mtu, kabla hujaanza kucheki WhatsApp kwenye mitandao na vitu ambavyo havihusiani na vya kwako, kwa nini simu yako ya kwanza isiwe ya kumpigia mtu aliyeko Kariakoo kumuuliza bei ya vitu au vitu ambavyo vimefika? Hilo ni jambo la muhimu kwako. Lakini ukianza kupiga simu ukasema bana ese, unakumbuka msanii fulani kafanya vitu fulani, hiyo sio jambo la muhimu. Jambo la muhimu tafsiri yake ni kwamba linahusiana kwa kiwango gani na malengo ulionayo kwenye maisha yako.
Hiyo ndio golden hour.
Yeah, hiyo ndio goal na yako.
safi sana. Sasa sema wengine golden hour wanaitumia vibaya hiyo.
Kwa hiyo
Kwenye mambo ambayo sio ya msingi.
yeah.
Haya, twende baba.
Yeah, sasa hapa pia kuna mwanafalsafa mmoja, mwanasaikolojia mmoja anaitwa Bluma Zeigarnik.
Ndio.
Yeye pia alikuja na concept inaitwa Zeigarnik theory. Yeye anasema kwamba kwenye maisha unakumbuka zaidi mambo ambayo hujakamilisha kuliko mambo ambayo umeyakamilisha. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama hujakamilisha kitu, hata kama unafanya kitu kingine, ila kile ambacho hujakikamilisha kitaendelea kukusumbua kwenye akili yako.
Nimekamilisha kweli.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kile unachotakiwa kukifanya ni bora ukifanye ukimalize. Yaani kama vile kwa mfano mwanafunzi anajiandaa na mtihani. Anaona kabisa muda umekaribia, lakini hataki kusoma. Anafanya vitu vingi, anaweza kaa anaenda kuangalia mpira, lakini kichwani mwake akili ya kwamba kesho kuna mtihani au kesho kutwa kuna mtihani itaendelea kufanya nini?
Kumtesa
Kumsumbua.
Ndio.
Sasa ile maana yake unafanya ubongo wako unachoka, kwa sababu unakuwa unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Unafanya kile ambacho unakifanya, lakini kile ambacho hujakikamilisha bado unaendelea kukifikiria. Kwa hiyo tunasema unapokuwa unaamka katika siku yako, unapoanza, hakikisha yale mambo ya msingi umeyakamilisha na umeyaondoa kwenye plate yako ya wakati huo, ili unaanza concentrate kwenye mambo ambayo ya msingi zaidi.
kwenye ratiba yako nyingine,
Sawa.
Kwa hili jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia. Jambo la tatu tunasema jifunze ku delegate, kuwagawia watu majukumu. Unajua moja ya kitu ambacho kinasababisha watu wakose furaha ni kujaribu kufanya vitu vingi zaidi wanavyoweza au zaidi ya muda au zaidi ya rasilimali walizonazo. Yaani yeye anaona kwamba kila kitu inabidi afanye yeye, kila kitu ni cha kwake, afanye cha kwake.
kujilimbikizia majukumu.
Anajilimbikizia majukumu. Lakini kwenye maisha tunasema kwamba huwezi ukafanikiwa kama unafikiri wewe ndio mtu pekee unaweza kufanya mambo na wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo tunasema lazima ujifunze kudelegate. Yaani kuna vitu ambavyo sio lazima uvifanye wewe na kuna vitu vinakupotezea muda. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kitu gani umpe nani aweze kuvifanya vile vitu.
Okay.
Kwa hiyo swala la msingi sana ambalo ni la kuzingatia hapa, tunasema unapotaka kufanya kazi yote jiulize swala la kwanza. Je, hivi kuna athari gani kama kazi nitampa mtu mwingine aweze kuifanya? Hii muhimu wake ni nini? Ili wewe Uweze kuconcentrate kwenye mambo ambayo ni ya msingi zaidi, afu yale sio ya msingi unawapa watu wengine
Mhm.
Wanayafanya.
wanafanya, ili usijikute umejirundikia mambo mengi ambayo baadaye yanakupa stress.
Okay, lakini hapo hapo hao ambao unawapa majukumu mengine ni lazima wawe na uwezo wa kufanya hivyo, sio?
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
Sio kwamba tu umeamua nawapa hawa majukumu kwa sababu mimi yamenizidi.
Mhm. Hapana.
Yeah.
Na kuna mambo matatu
Maana anaweza kukunyima furaha tena.
kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia unapofanya hiyo delegation, unapowagawa watu majukumu.
Mm.
Cha kwanza, lazima umchague mtu sahihi.
Ndio.
Mtu sahihi unaangalia uwezo wake, kwamba je, ana uwezo wa kufanya hiki ambacho ninampatia. Kwa hiyo lazima uchague mtu sahihi, kwa sababu ukichagua mtu ambaye sio sahihi, manake utafanya tena mara mbili.
Atakufelisha. Yeah.
Unaona, utafanya tena mara mbili.
Utalazimika kurudia kufanya lile jambo.
Yeah. Cha pili tunasema lazima umpe maelekezo yaliyokamilika, maelekezo 100%. Watu wengi sana wanarudia kazi zao wenyewe kwa sababu walimpa majukumu wakumpa majukumu 100%. Kwa mtu anamwambia nenda sehemu fulani kanunue kitu fulani, amwambie tena. Sio kila mtu anaweza kufikiria kwamba nikikosa hiki nikanunue, kama nikikosa hapa nitaenda hapa. Matokeo yake yule mtu anarudi tena, anambia sasa ungeenda kuangalia pale duka lililofuata. Unapompa mtu majukumu mpe 100%. Jambo la tatu tunasema unapompa majukumu unafanya eyes on hands off. Yaani unakuwa ufanyi lakini macho yako bado yanaendelea kufanya nini? Kufuatilia.
Kutazama.
Kumpa mtu majukumu haimaanishi kwamba wewe hauhusiki, kwa sababu kile kikiharibika kitakurudia tena wewe mwenyewe. Kwa hiyo unafanya macho yanaangalia lakini mikono umetoa, ili kwamba kitu kiona kinaharibika unakishughulikia kwa haraka.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa.
Jambo la tatu, amini la nne, tunasema fanya kitu kinaitwa mind reprogramming, kwamba ufanye ubongo wako sasa utengeneze kuwa wenye furaha, kama ambavyo tuliona kule nyuma kuhusiana na swala lenye furaha. Kwa hiyo cha kwanza tunasema angalia vitu ambavyo vinakufanya wewe usiwe na furaha. Kuna vitu tulijifunza zile vitu mbalimbali ambavyo vinakufanya wewe usiwe na furaha. Inawezekana ni mahusiano yako, inawezekana ni kazi yako, inawezekana ni historia yako uliyopitia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe usiwe na furaha. Kwa hiyo tunasema cha kwanza kwenye kufanya mind reprogramming, angalia vitu ambavyo kila mtu ana sababu ambayo inamfanya yeye asiwe na furaha. Wengine kuna maeneo tu akifika, kuna watu akiwaona tu inamsababisha yeye akose furaha. Kuna mwingine ni matokeo tu ya kitu fulani kitokea kinamfanya asiwe na furaha. Kwa hiyo kila mtu ana sababu tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mind reprogramming tunasema tafuta kiuhalisia nini kinakufanya usiwe na furaha, kwa sababu usipokijua kinachokunyang'anya furaha yako hautakuja kujua namna ya kuitibu furaha yako.
Haya.
Cha pili tunasema kwenye mind reprogramming, jaribu kutengeneza
Ndio. Twende.
Kuna mtu amekosa furaha?
Eh?
Wewe umekosa furaha
Tuko vizuri.
yeah, fanya kitu tunaita self affirmation.
Ndio.
Jizungumzie maneno. Unajua kisaikolojia tunasema mtoto anapozaliwa mpaka akifikisha miaka 17 anakuwa ameambiwa neno huwezi, you cannot, mara 150,000, na anakuwa ameambiwa neno unaweza mara 5,000. Kwa maana yake anaambiwa neno uwezi mara 30 zaidi anavyoambiwa neno unaweza.
Mara nyingi
Kwa maana yake lile neno linakuwepo mara nyingi sana kwenye akili yake. Kwa hiyo tunasema jifanyie mind programming, jifanyie self talk. Jiongeleshe wewe mwenyewe. Unajua kuna vitu vinaonekana vya kijinga lakini vina nguvu sana. Kwa hiyo ukianza tu kujiambia kwamba sasa mimi naweza bana. Yaani hiyo wewe unaweza kuwa na neno la kawaida lakini lina athari kubwa sana kwenye ubongo wako.
maisha.
Ndio maana wanaoshindana kama kwenye Olympic, umeshaona kuna mabondia wakiwa wanapigana, wanaongea sana.
sana.
Usifikiri kwamba wanaongea kwa bahati mbaya, wanafundishwa. Unaona wakipima uzito mpaka wanataka kupigana kama kupigana. Unaambia kitu wanasema yale maneno yana nguvu kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunasema lazima ujifunze kuzungumza, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba mwanadamu wa kawaida ndani ya dakika moja unajiongelesha maneno 300 mpaka 500 bila wewe mwenyewe kujua.
Ndani ya dakika moja.
Ndani ya dakika moja maneno 300 kwa siku unajiongelesha maneno karibu 50,000 bila wewe mwenyewe kujua. Kuna vitu vina sasa ishi unajiongelesha nini?
Issue ni unajiongelesha nini?
Kwa hiyo ili kuwa na furaha lazima ujiongeleshe vitu ambavyo ni positive. Lazima
Sawa.
Mm.
ujiongeleshe vitu ambavyo vinakupa furaha.
Najipa furaha mwenyewe. Okay.
Na cha tano na cha mwisho tunasema sikiliza na usome vitu ambavyo vinakupa furaha. Na ile kwenye swali lako la kwanza. Kwa hiyo tunasema watu ambao wana furaha lazima wanasoma vitu vipya, kusikiliza vitu vipya kila siku. Moja kitu ambacho ni common kwa watu wote ambao wana furaha ni kwamba wakiamka asubuhi huwa wanasikiliza kitu ambacho ni positive. Atasikiliza kama ni YouTube ni kitu positive. Atasoma kabla hajaanza kusoma habari za magazeti na nini na vitu ambavyo vinaleta msongo, kwa sababu vitu vingine vinakuchukiza tu, unasoma kile vinakukasirisha tu. Unasema sikiliza kitu ambacho ni positive. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba kila siku mimi asubuhi kuna page lazima nizipitie.
Sawa sawa.
Kabla sijafanya kitu chochote nazipitia zile page, au naangalia YouTube za watu fulani, video za watu fulani. Sasa ukianza nazo zile tunasema zinakupa positive vibe. Kwa hiyo unakuta uko excited na maisha, unatoka ukiwa umeanza kufurahia.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema haya ni mambo matano ambayo mtu kila siku unatakiwa uanze kuyafanya ili yaweze kukusaidia kuishi maisha yenye furaha.
Kuendeleza furaha yako.
Yes.
Sawa.
Okay.
Ulikuwa unazungumzia pia kuna athari, eh?
Yeah. Kuna athari ambazo za kuishi bila furaha au kutokuwa mtu mwenye furaha. Na athari ya kwanza tunasema inapunguza uzalishaji wako au productivity yako, na ufanisi wako wa kufanya mambo.
Twende baba.
Hakuna mtu ambaye anakosa furaha ambaye anakuwa na ufanisi either kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye kitu chochote au kwenye biashara. Unapokuwa hauna furaha Ufanisi wako huwa unashuka. Kwa hiyo tunasema kitaalamu, kiwango cha furaha kina uhusiano wa moja kwa moja na ufanisi wako wa kazi. Ndio maana ukiwa una furaha, hata ukiwa mwanafunzi huwezi kufanya vizuri shuleni. Ukiwa una furaha ukiwa mfanyakazi, hautafanya vizuri assignment zako. Ukiwa una furaha ukiwa mfanyabiashara, hautafanya vizuri. Kwa hiyo tunasema unapokosa furaha unapunguza ufanisi wa kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo watu wengi ambao, kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya kukosa furaha kulikosababishwa na mahusiano yao nyumbani.
Kosa furaha,
Kwa hiyo ametoka na kutokuwa na furaha nyumbani, anakuja ofisini, ana furaha, anagombana na kila mfanyakazi, kazi
Ameharibu kazi.
ufanisi unashuka.
zake hawezi kufanya kwa wakati, anakosea kosea sana, makosa yanakuwa mengi. Bosi akimkaripia au akiongea naye, furaha inazidi kushuka chini, anazidi kuharibu zaidi. Kwa mwisho wa siku anafukuzwa kazi. Unashangaa huyu jamaa mbona alikuwa ni mtu smart, mtu ambaye anafanya kazi vizuri, lakini kwa sababu chanzo kubwa ilikuwa ni kwenye kukosa furaha. Kwa hiyo unapokosa furaha unapunguza ufanisi wa vitu ambavyo unavifanya.
Okay.
Jambo la pili tunasema unapokosa furaha unapunguza hali ya kujithamini. Hakuna mtu ambaye anakosa furaha ambaye anajithamini sana. Watu ambao hawana furaha ni watu ambao wanajiona hawafai, na ndio maana inaweza ikasababisha mtu akajiua kwa sababu ya kukosa furaha. Kwa sababu unapokosa furaha, cha kwanza kinachopungua kwenye maisha yako ni kujiona wewe hauna thamani kama watu wengine, au kujiona hauna thamani kama ilivyokuwa mwanzoni. Ndio maana unakuta mtu akipata tatizo alafu ile furaha ikakosekana kwa muda mrefu, inapelekea kitu, inapelekea depression, kwamba anafika sehemu anaona kama vile hamna tumaini tena, hawezi kuwa na furaha. Hata ukifanya kitu gani hawezi kuwa na furaha tena. Sasa ile hali inaweza kumpelekea anasema mimi bwana sina thamani tena kwenye ulimwengu, kwa ni bora tu niondoke hapa duniani. Mwisho anajiua au anafanya kitu ambacho hata mkutarajia kwa sababu ya kukosa ile furaha. Kwa hiyo ana lose ile tunaita personal value inapungua. Jambo la tatu ni kwamba kukosa furaha inakusababisha unakosa ujasiri. Huwezi ukawa una furaha afu ukawa mjasiri. Confidence, chanzo kimojawapo cha confidence ni kuwa na furaha. Unapokuwa na furaha, tunasema ubongo wako unakuwa uko open, kama valve zinakuwa zimefunguliwa. Kwa mawazo na nini vinakuwa vinakuja haraka haraka sana. Sasa unapokosa furaha, ubongo wako ni kama una freeze, kama unaganda hivi. Kwa maana yake hata tukikuuliza kitu ambacho kwa kawaida ulikuwa unakijua, utashangaa ukijui tena. Au ukianza kuongea kama una furaha, labda ulikuwa muongeaji mzuri mbele za watu, lakini ukianza kuongea kwa sababu mawazo yale hayako active, utashangaa tu point haziunganiki, huwezi kuongea vizuri. Watu sasa wanaanza hata sura za watu ukiwaangalia hivi unaona kama vile hawakupokei, na yenyewe inaendelea kukupotezea ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo tunasema watu ambao hawana furaha huwa hawajiamini. Mtu ambaye hana furaha akienda kwenye interview, ukimpeleka kwenye interview atafeli, hata kama ana akili, kwa sababu ukikosa furaha confidence inapungua. Na ukipoteza confidence, maana hata uwezo wako wa kufikiri, tafsiri yake ni kwamba unakuwa umefanya nini? Umepungua. Kwa hiyo hii ni hasara tatu ambayo unaweza kupata. Lakini hasara nne ambayo inapatikana na kutokuwa na furaha ni kwamba unakuwa ni mtu wa magonjwa ya kuugua kila wakati. Ni jambo ambalo kisayansi linaweza likawa limepata shida kuthibitisha, lakini uhusiano wa moja kwa moja mtu ambaye ana furaha na magonjwa ni makubwa. Anasema kuna namna ambavyo kukosa furaha kunasababisha kinga ya mwili kushuka chini. Ndio maana mtu mwenye huzuni huzuni akauki hospitali. Leo ataenda hiki, atakwambia leo si naumwa kichwa, kesho si mgongo umefanyaje, kesho si, yani kila wakati atakuwa ni mtu ambaye kama anaugua ugua. Lakini magonjwa yake ukiyafuatilia vizuri, utakuta kama sio ya kweli fulani hivi. Yaani hata akienda hospitali mara nyingi ukiangalia unaweza hata asikuta ile magonjwa, lakini yeye anajisikia kwamba anaumwa ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu furaha huwa inakusababisha mtu uonekana kinga ya mwili kama inashuka chini. Kwa magonjwa yanakushambulia kirahisi sana kwa sababu ile tunasema ile immunity yako inakuwa iko chini sana. Jambo lingine ni kwamba kukosa furaha kunaathiri sana mahusiano. Ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya watu kukosa furaha. Mahusiano mengi sana yamevunjika kwa sababu ya watu kukosa furaha. Kwa hiyo mahusiano, huwezi ukafurahia mahusiano ya mtu ambaye hana furaha. Yaani wewe imagine una mtu ndani ambaye yani hana furaha. Kwa hiyo wewe ukitoka zako huko umefurahi, mnataka kuongea, yeye yuko cold tu, yani hawezi kufurahia chochote, amenuna tu.
Menuna.
Kwa hiyo tunasema hii inaathiri mahusiano mengi sana. Na hata tuseme mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya ndoa, yanaweza pia kuwa mahusiano ya kazini, yanaweza kuwa ni mahusiano ya kibiashara. Kama nilivyosema, furaha inatengeneza kitu kinaitwa law of attraction. Kwa hiyo mtu anapokosa furaha ni kama anafukuza watu. Indirect ni kama anawaambia watu bana, sitaki kuwa karibu na wewe, sitaki kuongea na wewe. Yaani usemi, lakini ndio tafsiri ambayo mtu anaipata kwenye akili yake. Kwa hiyo tunasema mahusiano mengi sana yanaathirika kwa sababu ya kukosa furaha. Na cha mwisho ni kwamba unapokosa furaha unaishi maisha wastani. Huwezi ukafanya mambo makubwa kwenye maisha. Kwa sababu unapokosa furaha unakosa hamasa ya kufanya mambo. Kwa hiyo wewe utakuwa unabaki kuwa ni mtu wa wastani tu kwenye maisha yako. Kwani ni mtu tunaita ule average. Hata watu wakizungumza ndoto kubwa, mambo makubwa, wewe utawasikiliza, lakini hutakuwa ni mtu ambaye uko excited sana kuhusiana na kufanya vile vitu. Kwa watu wakizungumza kwamba unaweza ukafanya kitu fulani, unaweza ukafanikiwa kwenye kitu fulani, utawasikiliza tu, lakini ndani kwa sababu hauna ile furaha, kwa sababu furaha inaleta ile motivation, itakufanya uone kama vile hili jambo haliwezekani.
Kuelewa.
Kwa hiyo maisha yako yote yote utaishi kuwa ni mtu wa kawaida. Tunasema utasurvive, hautafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hizi ni athari ambazo zinaambatana na
Bwana.
Na kwa tafsiri hiyo basi pia hata mtu ambaye asiye na furaha mara nyingi anakuwa negative.
Kukosa furaha kwenye maisha kabisa. Yaani kwa sababu na labda nitakwambia, unajua kwa nini anakuwa negative? Kwa sababu watu wasio na furaha tafsiri yao ni kwamba kile ambacho wao hawajaweza maana yake hakiwezekani. Ndio tafsiri yao. Kwa hiyo wakikuona unafanya lazima atakuwa negative. Kwa sababu anaamini haujatumia njia sahihi, yaani ataamini kuna kitu ambacho hakiko sawa, kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Nanauka, wakati ukizungumza nimefika mbali na ni tangu tulipoanza kuzungumza kuhusiana na ishu ya furaha kwenye ishu ya maumivu. Naamini kwamba watu wengi walikuwa na maumivu ndio maana wanakosa kuwa na furaha.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu kwamba mtu anaweza kuyakubali maumivu ili aweze kuwa na furaha. Inawezekana kivipi?
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu maumivu kwa tafsiri zaidi tungesema ni bitterness, kuna uchungu. Na uchungu maana yake ni maumivu ya muda mrefu. Na ndio yanasababisha watu wengi wakose furaha. Na maumivu ya muda mrefu yanasababishwa na vitu ambavyo vimegusa sana moyo wako. Wakati mwingine inawezekana hata ni kuondokewa na mtu ambaye umempenda, amefariki kwa mfano, au hata kugombana naye, kukaachana naye kwa mfano. Kuna vitu ambavyo, kuna matukio yamesababisha. Sasa tunasema kwenye bitterness, cha kwanza kabisa lazima ujue kwamba wewe unapokuwa na uchungu, anayeathirika zaidi sio yule mwingine, ni wewe. Hilo lazima ulijue kwamba wewe ndio mwathirika namba moja, sio yule ambaye umemchukia, yule ambaye ana uchungu. Cha pili ni kwamba unaweza kuachilia uchungu, lakini lazima uamue. Sio kitu kirahisi na hakitokei kwa usiku mmoja, lakini unaamua kwamba mimi bwana naamua kumsamehe Lambert kuanzia leo. Naamua kabisa kumsamehe. Ndani ukisema hivyo bado utajisikia kama vile hujamsamehe. Lakini kwa kusema vile kwamba nimeamua kumsamehe, kuna ule uponyaji, kuna healing process ambayo inaanza kutokea ndani yako. Kwa hiyo tunasema ukishasema hivyo, chukua hatua. Unawezekana ufeel kabisa kwamba yani alivyonifanyia kweli nimsamehe, lakini chukua hatua, hata kumtangazia tu, kumwambia bwana, kwa kweli nimekusamehe. Kama uwezi, jisemee mwenyewe na usijisemee mara moja. Jiambie hata mara nyingi, hata ukiamka asubuhi kwamba kuna kitu kinakusumbua cha uchungu, jiambie tu kwamba I say mimi nimeamua kumsamehe. Bado utafeel ndani, lakini with the time kile kitu kitahili, kitaponya.